Eneo hili la Kilombero, haswa maeneo haya tulipo na vijiji jirani huko mbele, ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa tunayahifadhi, tunataka yawe na miti, tunataka yalete mvua na yatiririshe maji. Hii ni kwa sababu umeme wote unaotokana na maji wa Tanzania yetu hii kwa asilimia kubwa unatoka Morogoro na kwa asilimia kubwa unatoka bonde la Kilombero. Dakio la maji tunayokwenda kujaza kwenye bwawa la Nyerere, JK Nyerere, liko hapa Kilombero. Sehemu kubwa imekwisha haribiwa, tumebaki na sehemu ndogo sana, ndiyo hiyo sehemu tunailinda kama mboni ya jicho letu, na kwa sababu hiyo hatutaruhusu ng'ombe hata mmoja. Nitawapa ufafanuzi. Bwawa la Kihansi linalozalisha umeme wa maji Tanzania liko Morogoro. Bwawa la Kidatu linalozalisha umeme wa maji liko Morogoro. Kwa sasa haya mabwawa mawili yanasaidia kutoa umeme wa maji unaotumika Tanzania kwa asilimia 67. Lakini pia sisi ndio tunasaidia kujaza bwawa la JK Nyerere kwa upande mmoja. Tukikamilisha bwawa lile, umeme asilimia 93 ya umeme wa maji itatoka Morogoro. Yaani umeme wote unaozalishwa kutokana na maji unaotumika Tanzania kwa asilimia 93 utakuwa unatoka Morogoro. Lakini maji ya kunywa, Watanzania milioni 14 wanategemea maji ya kunywa kutokea vyanzo vya mito vinavyotiririsha maji kwenye mto Wami. Watanzania milioni 14 wakiwemo baadhi ya wakazi wa mkoa wa Morogoro, wakazi wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro wanaotumia maji kutoka mto Ruvu, mkoa wa Dar es Salaam. Morogoro, Pwani, Dar es Salaam wanaotumia maji kutoka mto Ruvu. Tukijumlisha Watanzania milioni 14 wanategemea Morogoro kupata maji ya kunywa. Kwa hiyo umeme asilimia 93, maji Watanzania milioni 14. Morogoro na haswa bonde la Kilombero tunatazama kama mboni ya jicho letu kama serikali. Hatutaruhusu kwa namna yoyote wafugaji watoke na ng'ombe watokako waje kuchezea vyanzo hivi. Hilo la kwanza. La pili, tumejipanga vizuri. Hakuna mwananchi yoyote anaruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Mnatakiwa mkiwa na tatizo, wale viongozi kama walivyoandika taarifa wakanipa mimi, waende moja kwa moja kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wakafikishe malalamiko yao. Kama sio kwa barua, basi watume hata message. Mimi ninao marafiki zangu huku Mofu na wenyewe wanajijua na hapa wapo, na huwa tunatumiana message sana mpaka saa 8 za usiku. Na hata walipoona karavati bovu, wao ndio waliniambia mimi, na haikuchukua siku mbili karavati likaja kutolewa oda ya kuvunjwa. Sawa ndugu zangu? Nyinyi kazi yenu ni kutufikishia tu taarifa, lakini msichukue nyinyi sheria mkononi. Mnapochukua sheria mkononi, madhara yake ndiyo haya tunayo yaona. Tumewapoteza ndugu zetu kwa sababu tu hatukutumia busara na hekima. Kama tungelikwenda kwa mkuu wa wilaya au mngekuja kwa mkuu wa mkoa mkanieleza kero zenu, haya yasingefika hapa. Lakini nitumie fursa hii kuliagiza jeshi la polisi, OCD, hakikisha migogoro yoyote itakayojitokeza ya ardhi inatazamwa kwa umakini mkubwa. Migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji inashughulikiwa kikamilifu, na tunapokwenda mahakamani wakulima wetu washinde kwa sababu wanaonewa.
Yapo malalamiko kwamba kesi nyingi zikifika kule zinavurugwa vurugwa, na msingi wake mkubwa ni kwamba mfugaji anaonekana ana viela kidogo, mkulima hana kitu. Kwa hiyo wafugaji wanapenyeza rupia, wakulima wanaumia. Niseme jambo hili halitovumiliwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Sheria itachukua nafasi yake, haki itatendeka, na kwa kijiji hichi ndiyo kabisa, kwa sababu hatujasajili mfugaji hata mmoja. Hatuhitaji kuona ng'ombe, ila tutakuwa na kuku na bata. Sasa tumeunguza ofisi yetu, tutakuja kukaa siku nyingine tuone tunaifanyaje ofisi yetu. Nimepokea malalamiko hapa dhidi ya serikali ya kijiji na kwamba hamna imani nayo. Mimi niwahakikishie leo kwamba tumeiweka serikali ya kijiji kwenye uchunguzi. OCD na watu wa usalama tufanyieni, tunaunda kamati ndogo itafanya uchunguzi wa kina kuhusu malalamiko yaliyotolewa dhidi ya serikali ya kijiji. Siku tutakapokutana tena tutakuja kutoa majibu juu ya tuhuma zote zilizotolewa, na mtupe ushirikiano. Sheria iko wazi. Kama itabainika kwamba wanazo tuhuma, halmashauri ya kijiji sina uwezo wa kumuondoa mwenyekiti na kuiondoa serikali ya kijiji. Hilo si mnalijua? Mnalijua eh? Lakini tunaomba mtupe muda tufanye uchunguzi ili haki itendeke.